Umeona pale KARIAKOO? Pale KARIAKOO majini ni wengi sana.
Yako.
KARIAKOO.
Okay.
Wengi sana. Ila mpaka uwe na macho.
Uone.
Ndo unajua huyu jini.
Oh, ndio.
Sawa eh? Nikupe faida nyingine kidogo. Mi mpenzi sana wa perfume, unasikia hizi?
Naona nanukia perfume kali kabisa ya gharama hiyo. Uletewa zawadi kutoka.
Na duka maalum na kwendaga kuchukua. Mara katika tilipu moja na kwenda kuchukua perfume, lile duka langu naloenda. Nikaenda nikaambia huyo muuza duka kashanizoea. Shehe vipi? Ah bwana, zile zako zimekwisha, labda utumie hii. Nikamwambia ah, mimi sitaki, natumia aina moja tu. Akanambia chukua hii na hii chanka. Wakati nataka kuchukua ile perfume, akaja dada mmoja mwembamba. Akanambia, shehe salamu alaykum. Wa alaykum salam. Chukua hiyo.
Hiyo aliyokuonesha yule muuzaji au mwingine?
Nikamtizama. Akanambia chukua hiyo.
Ni nzuri.
Chukua, ndio hiyo unaoisikia.
Okay. Ulichaguliwa.
Chukua hiyo. Sawa eh? Chukua hiyo. Nataka nikamwambia hii shilingi ngapi? Akanambia hii shilingi 30,000. Sasa mambo ya mashehe tena yakaingia, bwana upunguzi. Ah, hii shekhe bwana hii fanya 28, mimi nina 25. Akamwambia wewe chukua. Nikalipia mimi ile hela 28. Ndio mpaka leo ninayo hiyo.
Ni kubwa, ni nzuri.
Ni mzuri, sio kubwa, ndogo ndogo tu.
Haishi mapema.
Aishi mapema.
Okay.
Ne, mpaka leo. Na kwa hiyo majini wapo.
Kwa yule aliyekuja ni jini.
Yule ni jini sasa yule.
Oh.
Sijajua katoka wapi, lakini nimekwambia hapa KARIAKOO wengi sana mule majini. KARIAKOO, Manzese. Pale Manzese wako wengi sana.
Manzese.
Manzese wako wengi sana majini. Wako.
Tunaishi nao kabisa.
Majini wengi.
Sasa wakiamua kukuzuru sana kuzuru tu
Majini wanaodhuru watu wapo na wanaotembea tu wapo, kwa sababu na wao viumbe wameumbwa na Mungu.
Na wanafanya mishe zake kama kawaida.
Kama kawaida wapo majini wanaouza dhahabu, wapo majini kama ulivyosema wanachimba madini, wako majini washenzi, walevi, wazinifu, madaktari wanaofanya dua, ushaelewa eh? Ila wao vyakula vyao tofauti, wapo vinavyofanana na wapo ambao havifanani. Kwa hiyo ukimsikia shekhe anakuambia mimi natibu kutumia majini, ni kweli ana ilmu nao, ana utambuzi nao, haongopi huyo. Sema tu majini wamegawanyika. Ipo mijini mingine majini wa mizimu huko, unaona? Wapo majini tu kwamba wako majini unajua ukiwa unasoma dua kwa mfano kama sisi tunavyosoma dua hivi, wapo na majina wao umekaa na wao wanamuomba Mwenyezi Mungu kusaidia ile dua iende.